Karibu kwenye Kipyenga cha Mwisho. Tunakutana hapa kila siku za Alhamis kuanzia saa 3:30 usiku mpaka saa 4:30. Kikubwa tunaelekezana mambo kadha wa kadha, tunajifunza pia kutokana na matukio, kwa sababu sheria ilionekana inafanya kazi lazima yatokee makosa. Hivi hivi sheria na yenyewe inakuwa imenyamaza kimya. Sheria inasemaje? Inatokana na tukio ambalo limetokea. Kikubwa tunaangalia pale ambapo makosa yalitokea na hukumu yake jinsi ilivyokuwa. Wapi waamuzi walifanya vyema sana ili tuwape pongezi zao, lakini wapi kwa bahati mbaya tu makosa ya kibinadamu alipitiwa, tutakuwa tunakumbusha na wao pia waweze kukumbuka, kwa sababu naye ni binadamu akiwa na sekunde chache sana za kuweza kuamua. Karibu sana, mimi ni Pascal Kabombe, niko hapa na Osman Kazi. Bwana vipi?
Kama kawaida.
Kwanza wiki hii ulikuwa na bonanza wewe, nakumbuka kama nakumbuka vizuri, kuna mahali kulikuwa na aliitwa bonanza eh?
Sio bonanza, sema mashindano.
Ilikuwa ni mashindano kabisa.
Ni mashindano rasmi, ni mashindano rasmi.
Mimi mawazo yangu bonanza.
Sheikh, kwa sababu umezoea Osman Kazi kuandaa mabonanza, unaona kila anaposimama Osman Kazi basi inakuwa ni bonanza. Haya yalikuwa ni mashindano rasmi ya kuadhimisha miaka 50 ya NBAA, National Board of Accountants and Auditors.
Uhasibu na ukaguzi wa mahesabu.
Yes, ambao wameadhimisha miaka 50.
Kongwe.
Yeah, of course. Ni pongezi kwao. Na binafsi ni washukuru sana. Unajua, unapopata sehemu ya kwenda kupeleka taaluma yako, naamini kabisa Kipyenga cha Mwisho kimesababisha Osman Kazi kuwa sehemu ya mashindano ya NBA. Na nikwambie tu Pasco,
Nataka kuuliza huu mpira vipi? Maana tujauzoea humu ndani.
huu mpira ndio mpira uliochezewa fainali ya mashindano ya NBAA, na nikakabidhiwa na mkurugenzi mtendaji, executive director wa NBAA, mkurugenzi mkuu Bwana Pius Maneno.
Okay. Mkurugenzi mkuu.
Na unavyoona hii ni saini yake.
Okay. Hiyo saini ala ya bwana Maneno hii.
Hii ni saini yake yeye. Yes, kwamba huu mpira Kazi nenda kautumie kwenye Kipyenga cha Mwisho. Kwa hiyo
Basi chukua fursa hii kunikabidhi au hutaki?
nitakukabidhi.
Baada ya kipindi.
Ngoja nikukabidhi kama nakabidhi kwenye Kipyenga cha Mwisho. Usije ukaenda nao nyumbani, wa Kipyenga cha Mwisho.
Kwa niaba ya Kipyenga cha Mwisho nimepokea, na huu mpira nitakuwa nachezea nyumbani kwangu Tabata Kimanga.
Huu ni wa Kipyenga cha Mwisho Pasco. Pasco, huu mpira ni tutawatafutia wao mpira wao.
Unajua nina timu mtaani.
Bora nirudishe kwangu.
Asante sana. Lakini pia tuko na wageni hapa wametutembelea, mkufunzi wa waamuzi mstaafu mzee wetu, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Nimefurahi kufanya kipindi na wewe, huwa nakuona tu siku mimi sipo ndo unakuja, mimi nipo hauji. Leo nimefurahi tumekutana.
Nashukuru sana.
Tuko na kiongozi mstaafu kutoka Coastal Union, Bwana Mohamed, karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana.
Vipi lakini huwa tukipiga piga timu yako hapa mambo haulalamiki baadaye kwa kazi kumpigia bwana vipi mbona hapo?
Kipyenga cha Mwisho kinatupa elimu na kuweza kupunguza makosa, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa.
Ndio.
Ukifanya makosa utahukumiwa, utahukumiwa kwa kupoteza alama tatu na utahukumiwa kwa sheria na kanuni.
Sawa sawa, tutakuja hapo tutaongea mengi sana. Osman Kazi tuko naye hapa kwa dakika zote ambazo tutakuwa, lakini kwa sasa tukapate mapumziko mafupi. Tukirejea moja kwa moja tunakwenda kuangalia matukio mbalimbali yaliyotokea kwa wiki nzima. Na tumerejea tena kwenye Kipyenga cha Mwisho na sasa tunakwenda kuangalia matukio mbalimbali ambayo yametukia. Yanaweza kaa ni yale ambayo pengine kwa bahati mbaya mwamuzi ya kuamua inavyostahili au aliamua inavyostahili, kwa hiyo inabidi tumpongeze ili na wengine waweze kujifunza, kwa sababu kila siku wanazalishwa waamuzi wapya. Sasa na wenyewe wanajifunza, inakuwa ni sehemu kama darasa vile vile. Uzuri ukiwa mwanafunzi unajifunza vyote, alipofanya vizuri mwamuzi na alipokosea pia, wewe bado unakuwa upo darasani. Lakini kwa yule ambaye yuko active, kwa maana bado anachezesha, yeye anakuwa kidogo anaanza kupunguza makosa yake na kuendelea kupatia zaidi. Angalau maksi zake ziwe kwenye 10, basi apige 8 hivi ya 10, mambo yake yaweze kuwa mazuri. Karibu sana, niko na Osman Kazi.
Pasco, chukua hii kwanza.
Nachukua.
Ili kuwepo na kosa lazima kuwepo na mtendaji kosa, na ili kosa liwe limefanyika na mtendaji kosa, ni lazima tujue huyo mtendaji kosa hatakuwa mtu nje ya mwamuzi, mchezaji wa timu
Ndio. Naam.
A au timu B,
Au B au kiongozi wa timu kwenye technical bench.
kiongozi wa timu. Yes.
Mmoja kati hawa watu watatu atakuwa amehusika katika hiyo kosa.
Atakuwa amehusika.
Sasa kipindi cha leo, naomba tusijiulize maswali mengi. Kwa nini yuko mkufunzi wake Osman Kazi hapa, mzee wangu Hemed Mteza?
Ndio.
Kwa nini yupo meneja mstaafu wa Coastal Union? Ili kipindi kiweze kunoga, ni vizuri ukapata wadau ambao wanatoka katika moja kati ya scenario zilizotokea hivi karibuni na watu kulizungumzia kwa mapana na marefu, au sivyo?
Sawa.
Ndio maana leo tunao hawa waheshimiwa.
Tuanze tu Ubaruku.
Tuende wapi?
Ubaruku.
Ubaruku.
Yaani Mbarali ni wilaya nzima mpaka huku Igawa huku kote huku wapi kote huku ni Mbarali. Ila ile center inaitwa Ubaruku.
Kwa hiyo Ubaruku. Oh, kumbe wameniongezea kitu. Fine. Tunaanza, tuna matukio karibia 5 6. 1 2 3 4 5. Tuanze mmoja kadri zilivyokuwa zinakuja.
Kadri ilivyojipanga. Tuanze na moja.
Tukio la kwanza lilikuwa goli la Yanga.
Mapema sana kipindi cha kwanza.
Tuanze na hiyo hiyo. Goli la Yanga.
Pigwa free kick na Lomalisa Mutambala.
Right? 1-0.
1-0 dakika 9.
Mwali, sema wewe.
Yule mchezaji wa mbele pale yuko kwenye nafasi ya kupotea
Yeah.
Jezi ya njano.
ya njano,
Njano.
Hakika yuko kwenye nafasi ya kupotea. But nini kinapeleka assistant referee kuto kuhukumu hii? Very clear sight. Jezi ya njano haina ufanano yoyote na jezi ya blue, dark blue.
Yep.
Sawa. Njano inaonekana clearly, dark blue inaonekana clearly. Why assistant referee hii hakunyanyua offside?
Position yake yeye mwenyewe ndio alikuwa offside,
Na mijibu langu lilikuwa hivyo.
yuko kwenye offside position,
Yaani hata mijibu langu lilikuwa hivyo.
Yeye binafsi hapa kosa
tena ni kama yadi 1.5 hivi au 2,
na nusu hivi. Yes, kabisa inafika. Yard 1.5 hapa inafika kabisa. Kwa kweli kama hii mechi ingeisha hivi, it was matokeo ambayo yasingekuwa sawa, kwa sababu goli linaloenda kufungwa ni goli ambalo linatokana na uvunjifu wa sheria namba 11. Yannick Bangala yuko karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani kuliko wapinzani mbele yake.
Tena yeye mwili mzima kabisa kwenye offside position pamoja na miguu na nini,
Ye kabisa yote alikuwa amezidi.
Hapa line ingebidi awe na mtu wa mwisho wa Ihefu before goalkeeper.
Ambayo sasa tukizungumzia mtu wa mwisho wa Ihefu, naomba uangalie kwenye mguu wa kushoto wa Yannick Bangala kuna soksi ya blue inaonekana hapo. Kwa hiyo tukisema assistant referee alitakiwa kuwa sambamba na mpinzani wa pili wa Ihefu kwa maana ya second last defender,
Second last defender.
defender.
alitakiwa kuwa usawa wa huu mguu ulipo. Na huu mguu ili tuthibitishe ni sehemu gani alitakiwa kuwepo, ndio mstari wa libero unapopita. So assistant referee position yake hii ilisababisha poor positioning yake ilisababisha
Kutokuwa na uhakika
kutokupata uhakika wa mtu ambaye alikuwa amezidi.
wa offside. Kabisa.
Sawa, kwa hiyo goli ya Young Africans kwenye mechi hii ilikuwa ni goli la offside ambayo haikustahili kuwepo.
Yes. Haikustahili. Hilo nakubaliana.
Tunaenda sasa Ihefu, kulikuwa na scenario ya kutakiwa kupata penalty.
Ya Mwalianzi ile.
Yeah.
Nalipiga mtu kanzu hivi.
Alimpiga huyo huyo Bangala.
Bangala, yes.
Huyo. Haya, hii hapa.
Wadada Mwalianzi akaweka pembeni kwa Tigere, Mwalianzi tena akampiga mtu mwamvuli. Watu wakasema wamenyimwa.
Hii hapa. To me this is a penalty.
Okay.
Why? Because Yannick Bangala alikuwa on the opposite side of the movement of the ball. Yani yeye alikuwa, ule mpira ulikuwa tayari umeshampita.
Mpita.
Hakuna namna yeye hapa angeweza kucheza huu mpira bila kumzuia kwanza Peter Mwalyanzi. Na yeye alichokifanya alitumia mikono yake kumblock Peter Mwalyanzi asiweze kwenda, ambaye mpira ulikuwa kwenye favor yake yeye, kwamba alishamtambuka, lakini wakati anaondoka akazuiliwa. Sasa labda nikuulize mwalimu,
Ndio.
impact ya ule mkono, kwa sababu tunaambiwa foul ni mpaka kuwepo na impact ya tukio zima lilivyotokea, au sivyo? Impact ya mkono wa Yannick Bangala, je, am I right kusema kwamba ilitosha kumdondosha Mwalyanzi chini au Mwalyanzi alijitupa kama sako?
Ni impact ya mkono imetosha kumdondosha chini.
Hiyo impact inatosha kabisa kumpeleka chini.
Imetosha kabisa.
Hence Pascal,
Niongeze jambo.
yes,
Maana mimi nimekuwa mtunduizi kidogo.
karibu.
Ukiplay kwenye real time kabla ya replay.
Yeah. Hii hapa.
Baada ya weka pause kwanza hapo hapo hapo.
Aha.
Baada ya kupiga kanzu Mwalyanzi, utaniambia hiyo kikanuni ikoje?
Aha. Aha.
Kulikuwa na distance ya hatua moja kati ya yeye na Bangala.
Na Bangala, yes.
Direction ya mpira ikaenda kushoto kwake kwa Mwalyanzi, yeye akaenda direct ya beki alipo.
Kushoto kwa Mwalyanzi. Okay.
Sasa hapo play utaona jambo. Yaani wakati anapiga kanzu kulikuwa na distance pap, alafu yeye hakwenda huku.
Kanzu hiyo. Nikusaidie tu kitu kimoja. Movement of a player is detected by his eyesight. Anatizama wapi? Mwalyanzi anapiga kanzu hapa, alafu macho yake yapo kwenye mpira, hayamtizami Bangala. Sawa? Na kama hamtizami Bangala, ina maana yeye attention yake, akili yake yote ipo wapi? Kwenye mpira. Yeye anataka aufate mpira.
Bana, kuna faulu nyingine hapo, rudisha nyuma kidogo. Naona kama meno yameonekana hapa.
Unaona.
Kuna meno hapa yamenyanyuka. Hebu achia, twende twende. Hapo kwenye 50-50 umeona hiyo mguu huo?
Aha. Hiyo tunaiacha advantage hiyo.
Okay.
Lakini issue ya kwanza ilikuwa ni Mwalyanzi. Macho ya Mwalyanzi yalikuwa kwenye mpira, yeye alikuwa anamfuata. Ni sawa na huu mpira ukiushikilia kwa hapa, au sivyo? Mimi macho yangu yako hapa na kwenda hivi, au sivyo? Mimi sina time na wewe, lakini mpira uko hapa, alafu mimi nakutazama wewe, nakuja kwako hapo, tayari naonekana kwamba dhamira yangu ilikuwa nijigonge kwako, niende chini, yani ni create.
Ulikuwa na dhamira tofauti.
Lakini Mwalyanzi hakuna na intention hiyo, yeye intention yake ilibaki kwenye kufuata mpira. Angalia hapo Kanzu anautizama mpira wala hana time na Bangala kwamba tayari huyu nishamtoka, ngoja ni uwai. Bangala anatumia mikono anamweka chini. So this was a penalty.
Ilikuwa penalty.
This was supposed to be a penalty.
Okay.
Sasa tunaenda kwa tukio ya Jezi Moloko.
Jezui.
Haya,
Tuone naye, je, naye alikustahili kupata?
twende. Nice through ball.
Ndio, akajitanua.
No doubt foul ipo. Sawa. Mwamuzi anaenda anamwonyesha yellow card
Kadi ya njano Mwasapili.
Mwasapili. Sawa. Kwa kosa gani? Ya kusukuma.
Kusukuma, kuna pushing.
Sawa. Hii ilikuwa ni dakika ya 52 ya mchezo. Sawa. Haya, angalia hii hapa.
Kama nakumbuka hii mwamuzi alimwangalia sana line kama anazunguka.
Alimtizama, yes.
Line ya kuzunguka.
Yeah. Sasa Angalia hapa.
Kaugusa.
Nani aliyehukumu hii foul?
Alihukumu alikuwa ni mwamuzi wa kati.
Hapana.
Alikuwa ni line eh?
Assistant. Ndio maana anamtizama assistant.
Akamwangalia.
Ndio maana yeah.
Akaona mbona azunguki kwa ni nje.
Ala, yes.
Akamwangalia tena mara ya pili, bado yuko pale pale, ya tatu hiyo.
Yes.
Bado line kasimama.
Anamtizama.
Kwa hiyo ikabidi aitoe nje.
Anamwambia. Sasa hapa kuna kitu. Kwa nini assistant referee hakuzunguka?
Hapa ndo inabidi tuulizane maswali sasa. Pengine faulu ilianzia kutendeka nje kwenda ndani, akaamua kuhukumu kuanzia mwanzo tukio lilipotokea na sio lilipoishia, kwa mimi ninavyoona.
Siku zote, sio wewe unavyoona, sheria ndivyo inavyosema kwamba foul inahukumiwa pale ilipoanza kufanyika, sio inapoishia. Sawa? Foul hiyo sio Osman Kazi anasema. Mwalimu, labda wewe ungeongelea kitaaluma zaidi, kiualimu zaidi.
Foul mara nyingi inapoanza ndio ile inahukumiwa, na inawezekana ikahukumiwa nyingine endapo zitafanywa foul mbili kwa wakati mmoja, na hiyo wakati mmoja katika zile mbili ipi kubwa, unakwenda kwenye ile kubwa. Sasa hii hapa pushing ni kubwa, mpaka ndani bado ni ile ile, lakini pushing hii hapa ameanzia nje, lakini ikaachwa mpaka ndani. Sasa alipopiga firimbi, kama alikuwa ametoa advantage, that means manake nini, ingebidi arudishe mpira pale ambako foul ilipoanzia.
Kwa hiyo kwa maana hiyo hapa mwamuzi alikuwa, assistant referee alikuwa sahihi
Kutokuzunguka.
kuamuru foul na kubaki nje ya penalty area.
Area.
Ngoja hapa hatupati site ya mwamuzi msaidizi. Yeah. Uzuri mmoja ni kwamba mwamuzi anatueleza ya kutosha kwamba alimtizama nani? Alimtizama mwamuzi msaidizi hii mara ya pili.
Mara tatu nilimhesabia.
Sawa. So yeah, hamna shaka kwamba foul ipo, lakini hii hapa. Okay. Hebu ngoja tumwangalie hapa mwamuzi msaidizi. Yeah, exactly. Hii hapa tunaiona hapa.
Kuna bendera inatokea.
Amwangalia mwamuzi msaidizi. Huyu hapa anakuja, ananyanyua bendera, ana shake, ina maana yeye anamwashiria mwamuzi kwamba bana, hapa kuna foul ya kuelekea huko.
Umefanya vizuri sana bana, muda umetukimbia.
Yeah.
Muda umekimbia kweli kweli.
Okay.
Lakini sisi bado tupo.
Naomba nimalize na hii moja hii.
Tarejea. Okay.
Ya yes.
Kama kuna offside au hakuna.
Offside bwana imekuwa tatizo kubwa. Na inasikitisha kwamba inaendelea kutokea na kutokea licha ya hii hapa.
Dakika za nyongeza kwa pembeni kule kwa Mwasapili offside.
Sasa angalia hapa. Hapa mpira unapotoka. Where is Hassan Mwasapili? Angalia second last opponent, mguu wa second last opponent sehemu ulipo, ambaye ni beki la Yanga.
Bado yuko mbali. Mwasapili ni ule kule mwisho.
Huyu huko mwisho kabisa hapa. He's not offside. Sawa. Hii imekuwa ni tatizo moja ambayo imekuwa ikisumbua sana sekta hii. Mwalimu, kuna haja ya kuwanoa zaidi assistant referees.
Sasa kazi pamoja na mwalimu tutarudi kwenye sehemu ya pili.
Yeah.
Lakini kwa sasa twende tukapate mapumziko mafupi afu tutarejea kwa ajili ya sehemu ya pili. Imani yangu ni kwamba unaendelea kupata elimu nzuri, Naendelea kupata ufafanuzi mzuri. Ni namna ambavyo wewe mwenyewe unaweza kukaa na kuangalia kipindi taratibu na kufuatilia na kuweza kugundua mambo kadha wa kadha. Mimi ni Pascal Kabombe, bado tuko kwenye kipenga cha mwisho, tunaendelea kuangalia matukio mbalimbali. Kwa hiyo karibu sana ili tuweze kuendelea kuchambua. Bado niko na Osman Kazi kwenye kipindi. Bwana Kazi, sasa tumerejea tena na wakati huu tuangalie mechi ya Yanga na Mbeya City. Kulikuwa na offside zile. Sasa kabla moja wa vitu vinavyosubiriwa ni hivyo. Unajua kulikuwa kunasubiriwa matokeo makubwa mawili. Offside za Yanga na Mbeya City na goli lile ambalo tumetoka kuliangalia la Bangala, kwamba kipenga cha mwisho watasemaje. Sasa lile tushamalizana nalo.
Yeah.
Tuje huku Yanga na Mbeya City, uwanja wa Benjamin Mkapa.
Najiuliza swali moja. Hii swali nilikuwa naulizwa sana mimi na wadau kwamba je, mwamuzi msaidizi majukumu yake ni yapi na mwamuzi majukumu yake ni yapi? Unajua mwamuzi ana majukumu yake yeye kama yeye anatakiwa ayatekeleze, na mwamuzi msaidizi ana majukumu yake yeye kama yeye anatakiwa kuyatekeleza. Lakini je, ikitokea mmoja kati ya majukumu ya mmoja wao, kwa maana ya mwamuzi au mwamuzi msaidizi, akashindwa kuyatekeleza, je, mwenzake anaweza akamsaidia? Sawa. Sasa tukija huko tunakuja kwenye kitu kinachoitwa cooperation, ushirikiano wa mwamuzi na wasaidizi wake.
Ushirikiano.
Sasa huko kwenye cooperation, waamuzi wasaidizi wamepewa uhuru mkubwa wa kumsaidia mwamuzi katika tukio ambalo mwamuzi hajaiona. Lakini ukija upande wa mwamuzi kuhusiana na kumsaidia msaidizi wake haswa katika kipengele cha offside, ina maelekezo yake marefu. Ni wakati gani mwamuzi anaweza akamsaidia mwamuzi msaidizi kuamuru offside.
Sawa.
Sasa kwenye kuamuru offside, mwamuzi wa katikati, kipengele cha kwanza kabisa anatakiwa kuwa na uhakika wa zaidi ya 200%. Zaidi ya 200% kwamba bana, huyu mchezaji hakika ameotea. Uhakika. Sasa uhakika huo unatokana na nini? Kwanza, position ya mwamuzi ilipo. Ili uweze kuhukumu offside, tunatumia kipengele offside. Inaanza kuhukumiwa wapi?
Mpira unapotoka ule wa mwisho.
Katikati ya uwanja kwenda kwenye nusu ya wapinzani.
Ya uwanja.
Sawa.
Mpira unapoelekea.
Sasa kuelekea kwenye goal line ya wapinzani. Sasa ili uweze kuona kwamba mchezaji anayenufaika na huu mpira anatakiwa kuwa katika amemzidi mpinzani wa pili wa timu inayoshambuliwa.
Kushambuliwa.
Sawa. Sasa tuangalie kwanza hii picha, alafu tutaendelea na maelezo yangu.
Mayele,
Fiston Mayele kwake Tuisila Kisinda.
Kisinda.
Tuisila Kisinda anamdesh mtu, anapiga mpira ambao, hebu kwanza naomba nijitosheleze, ni mpira uliopigwa na Tuisila ulienda moja kwa moja nyavuni au umemgusa Fiston Mayele then ukaingia hapo, umemgonga Fiston Mayele ndio ukabadilisha mwelekeo ukaingia ndani ya goli.
Sasa hapo kwanza
Kwa hiyo hata kama ingekuwa goli, isingekuwa goli lililofungwa na Tuisila Kisinda, ingekuwa ni goli la Fiston Mayele ambaye kwenye mechi nadhani alifunga magoli mawili, eh?
Tuisila.
Ndio.
Sawa.
Sasa tunakuja kwenye swala la
Pale mpira unapotoka. Pap.
wakati mpira unatoka kwa Tuisila Kisinda.
Kulikuwa na offside?
Sawa. Referee je, yuko sambamba na second last defender? Referee, not assistant referee. Mimi nazungumzia referee.
Ah, hapana. Referee bana huku hata hadi hapa hayupo.
Wala haonekani. Sawa. Haya, Fiston Mayele, je, yuko kwenye offside position?
Hapana, socks nyeupe ziko mbele yake.
Socks nyeupe zipo mbele ya soksi nyeusi. Jezi nyeupe ipo mbele ya jezi nyeusi. Sawa? Mwalimu, nipo sawa mpaka hapa eh?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Haya.
Na jezi nyeupe ipo karibu zaidi na mstari wake wa goli kuliko huyo mwenye jezi nyeusi.
Sawa. Sasa twende kwa assistant referee namba 2, Mohamed Mkono. To Osman Kazi, Mohamed Mkono is the best assistant referee in the country. Kwa performance yake, angalia, ameingia ndani ya uwanja. Kwa nini kaingia ndani ya uwanja? Anaingia ndani ya uwanja because this was a counter attack.
Umbali
Angalia mpira ulipotoka, sawa.
na mwamuzi alipo wakati.
Mwangalie mwamuzi sehemu alipo, ameachwa nyuma, huyo hapa ameachwa nyuma sana, unaona?
Yadi zaidi ya 8.
Yes, anakuja. Okay, hapa amekaribia, walikuwa tunaweza tukasema kwamba walikuwa nani, but aliingia kwa ajili ya kuweza kutoa assistance yoyote ambayo ingeweza kutokea katika uvunjifu wa sheria. Lakini Ramadhan Kayoko, sijui niseme ni ile scenario ya goli kwenye mechi kati ya Mbeya City na Simba, goli la Simba ambayo John Bocco aliruka akaona kwamba mpira umepita eneo, kwa sababu kwa hakika sehemu shoot inapopigwa na goalkeeper alipo
Aliruka. Mayele ameintervene, yes.
ya yupo, lakini pamoja na kuwa kwenye line of vision ya goalkeeper, he is not offside, hajaotea.
Hakuwa offside.
Sasa kama hajaotea, hutakiwi kumnyima ya goli. Maamuzi ya Mohamed Mkono, tizama,
Alirudi, alikuwa anarudi kati.
naomba uangalie baada ya goli kuingia. Sio alikuwa anarudi, alirudi katikati kabisa. Alienda katikati kabisa. Ehe, hii hapa. Alafu hebu kuna kitu nimeona. Kayoko kafanyaje hapa? Ramadhan Kayoko kanyosha mkono kwenda.
Aliita kati.
Si kanyosha mkono kwenda katikati.
Huu hapa mkono wake.
Mkono unaonyesha twende center.
Si anaonyesha kwamba then nini kikampeleka?
Sijui nini na mwamuzi anarudi kati wa msaidizi wake.
Msaidizi wake akaenda akarudi katikati kabisa.
Akabadilisha tena.
Sijui nini kilichomsibu. Sijui kitu gani kilichomsibu. Lakini awali mpira ulivyoingia, okay, labda hapa tutaweza kuona shuti na inavyopigwa. Okay, tuone goli ikishaingia. Ngoja tumtazame Mohamed Mkono.
Ngoja tumwangalie line.
Yeah.
Tuone kama kuna chochote alifanya.
Okay.
Okay, line yule anabadilisha mkono kwenda wa kulia.
Mpira huo. Ehe. Aha.
Bado imesimama.
Yeah.
Hebu isogeze mbele kidogo. Na yenyewe imegoma.
Mbona haondoki hapo? Sawa. Anyway, lakini alishabadilisha bendera kwenda hii. Yani in short, ingekuwa ni offside ungekuta Mohamed Mkono hapa bendera.
Hebu irudie tena. Janze moja.
Okay.
Sasa hapa na concentrate na mkono kwanza.
Hapa mkono hatumpati hapa.
Huyo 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 pa
Huyu anakwenda na move, anakwenda na move, anakwenda na move. Ehe.
And then
kapotea kwa bahati mbaya kwenye line. Ngoja tuone kama kutakuwa na replay nyingine. Maana somehow lazima. Ngoja kwa sababu replay itakuja kamera namba 4. Hapa tutampata kwa sababu ni kamera namba 4.
Hapo.
Tutampata mwanzo mwisho baada ya tukio.
Ishe kabla
Kabla hatuja
hatujamwangushia jumba bwana Kayoko. Inawezekana akamsikiliza senior wake kazini.
Okay.
Ndio yule yule kaweka kushoto. Sasa haijamalizika hapa.
Yeah. Yani naweza nikasema hii clip inaishia hapa kwa sababu tulichotaka kudetect ni je, Fiston Mayele alikuwa kwenye nafasi ya kuotea?
Hapana.
Hayupo kwenye nafasi.
Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa ilikuwa ni clear goal ya.
Yes. Ilikuwa ni goli zuri, pole kwake Mayele.
Haikuishia hapo bwana.
Haya.
Tena kuna nyingine tena.
Hii hapa.
Offside nyingine.
Hii hapa. Kuna kitu nilijiuliza mimi. Fine, nasemaga kwamba Mohamed Mkono ni mmoja kati ya waamuzi bora wasaidizi, na naweza nikathibitisha hilo kwa sababu, sorry, ngoja tuangalie clip nzima jinsi ilivyo.
Sawa.
Anakwenda hapo, sawa.
Bigirimana Morocco anaiomba kule.
Angalia, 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 anabadilisha. Kwa nini amebadilisha
Mkono.
bendera kwenye mkono? Unaweza ukaniambia?
Ameruhusu mchezo uendelee kwa sababu mkono wa kulia ungehukumu.
Hapo. Huyu ndio Mohamed Mkono. Kazi akisemaga kwamba kwake yeye huyu ndio mwamuzi bora msaidizi, namaanisha hii. Second last defender huyu huku, mpira uliopigwa hapa ulikuwa unaenda kwa Moloko.
Kwa Morocco.
Angalia position ya Mohamed Mkono, miguu yake, he is in line with the second last defender.
Na last defender. Defender.
Defender.
Alikuwa anasubiri tu huu mpira au ukimdondokea jezi Moloko, ndio maana alishabadilisha.
Hiyo offside. Mkono.
Unaona amebadilisha hapa kwamba ukimdondokea yeye moja kwa moja bendera inakwenda juu.
Hiyo offside. Lakini wakaanza kucheza Mbeya City kwanza, kwa hiyo
Wameucheza hakuhukumu tena kwa sababu waliootea hawakunufaika pale. Sawa.
Bana, bila shaka tumejifunza kuhusiana na hizo offside zote mbili namna zilivyohukumiwa. Sasa twende kwenye swala ambalo limeteka mjadala wiki nzima, swala la muda wa kuongeza. Mjadala ulianza wiki iliyopita kwenye World Cup, ukaja ukahamia Tanzania, maana hatuko nyuma kwenye mambo hayo na sisi. Zikaongezwa dakika, yakazungumzwa mengi, klipu tumeona nyingi mtandaoni, wengine wakaanza kuhesabu, wengine wakaenda mbali na kuelezea vipengele vya kanuni. Nikasema nitakuja kukuuliza kwamba sabu moja sekunde 30, goli moja sekunde 30, kila mtu akazungumza vyake. Watu wakajumlisha, moja ya tamati ambayo imefikiwa ni kwamba kulipotea dakika 13. Kwa baadhi ya watu wanasema hivyo.
Chache chache 13.
Kwamba ilitakiwa iende kama 110 na.
Nitaprove leo chache. Unasikia? 13 chache.
Okay.
Na ushahidi mimi ninao hapa. Nimekuja kikamilifu leo.
Sasa uzuri bana, hiyo mechi inamhusu mtu mmoja humu ndani. Twende kwanza kwenye vipengele.
Mwalimu, karibu darasani.
Ndio bwana.
Mimi naomba nikae leo. Leo ngoja mimi nikae. Mwalimu, nenda katusomee kwanza hizo sheria bwana.
Sheria namba 7 bwana.
Nenda katusomee hizo sheria. Ngoja na mimi niingie darasani. Haya.
Duration of the match. Hii ni sheria ya 7 miongoni mwa sheria 17 za mpira wa miguu.
Na.
Manake ni muda wa mchezo. Sasa kipengele cha kwanza ni vipindi, kwamba inasema a match lasts for 2 equal halves of 45 minutes which may only be reduced if agreed between the referee and two teams before the start of the match and if in accordance with the competition rules. Ni kwamba mpira utachezwa katika vipindi viwili na kila kipindi dakika 45 na dakika 15 zisizidi 15 ni mapumziko. Na endapo kama kutakuwa na matatizo yoyote ya upungufu wa mchezo, lazima referee na timu zinazocheza lazima zifanye wafikie makubaliano, lakini taratibu na sheria na kanuni za mchezo zinatakiwa ziende kama vile zilivyo.
Okay.
Sawa. Na moja ya sababu nitawaambia, kama ni muda hautoshi, Haiwezekani kipindi cha kwanza kwa cha dakika 45, kipindi cha pili dakika 30. Hapana. Inatoka kama ni 30 30, kama 45 na 45 ndio inavyotakiwa. Anasema players, kipengele cha pili ni mapumziko. Players are entitled to an interval at half time not exceeding 15 minutes. A short drinks break which should not exceed 1 minute is permitted at the interval of half time. In extra time, competition rules must state the duration of the half time interval and it may be altered only with the referee's permission. Ni kwamba mapumziko ya dakika 15 na kutakuwa na vipindi aidha vya kunywa maji ambavyo mara nyingi havizidi dakika 1, na hivi vitafanywa katika interval ya half time jinsi ilivyoandikwa hapa, na lazima vile izingatiwe na sheria na kanuni za mashindano.
Na hapa ya tatu mwalimu, ndipo hapo shughuli yetu ilipo.
Ya tatu ndio mahali ambako pana ni kwamba allowance for time lost, muda wa nyongeza ambao umepotea, kwa sababu mpira unatakiwa ucheze dakika 90 kwa vipindi viwili. Sasa hizi dakika 90 lazima zifikiwe. Sasa kipengele cha kwanza anasema allowance is made by referee in each half for all playing time lost in that half through, kwamba lazima muda wa nyongeza katika vipindi vyote uwepo kutokana na matatizo yafuatayo. Moja, substitution, mabadiliko
Bwana, tumefanya sababu ngapi juzi?
Tulifanya hesabu tatu
Sababu tatu mwalimu, tunategemea dakika ngapi zimepotea?
tatu tatu, kwa sababu kila substitution moja FIFA imetoa sekunde 30. Kwa hiyo tatu ni dakika 1.5. Kama zikiwa timu mbili zote zimefanya tatu, maanake jumla ni dakika 3 za kufidiwa katika ule muda. Mbili, assessment and stroke removal of injured players. Yaani kwanza unafikiria wale wachezaji walioumia na muda ule ambao utakayetumia wakati wa kuondolewa kiwanjani kwenda kutibiwa nje. Na kuna wengine siku hizi kwanza wanaanza kutibiwa pale ndani, nachukua muda kidogo, alafu baadaye wengine kama itashindikana inabidi watolewe nje.
Kama tukio la Akaminko ilichukua dakika 2,
Aha. Unaona?
mpaka kuja kutolewa.
Nyingine, wasting time. Kuna masuala mawili, kuna wasting time na kuna consuming time. Wasting time ni moja, ni kwamba mpira umetoka, mpira wa kurusha, mimi nataka kwenda kuurusha, lakini baadaye naambiwa acha, unaona, nauacha, anakuja mtu mwingine arusha.
aje mwenzangu anauacha
Sasa that is wasting time.
au goal kiki
Muda ule lazima ufanye nini? Ufidiwe. Consuming time ni kama ile mipira ambayo inatoka nje nini na nini, hili ni kawaida, ina consume time lakini haina madhara sana. Sasa alafu nyingine ni kwamba disciplinary actions, ni kwamba makosa ya kinidhamu yametokea, refari kasimamisha mchezo, inabidi lazima amwite mchezaji, either ampe kadi ya njano ya onyo au kadi nyekundu. It takes some time, inachukua muda vile vile. Sasa hiyo lazima iwekwe kwenye account ya wachezaji wetu, wa timu zetu, viongozi wetu, unaona, lazima masuala haya wajue. Alafu kuna medical stoppages permitted by competition rules. Haya masuala ya kitabibu ni kwamba ambaye yanaruhusiwa na kanuni za mashindano yoyote. Mfano vinywaji which should not exceed 1 minute. Yani imetokea kwenye mashindano dakika 1, si zaidi dakika 1.
isiyozidi dakika 1.
Halafu and cooling breaks. Cooling breaks ni kwamba imeamuliwa tu kwamba okay, kwa sababu joto kali na nini na nini, watu wafanye nini?
Mechi saa 6 mchana.
Wapumzike. Ni kati ya dakika 1.5 mpaka dakika 3.
Lakini nadhani kwenye mashindano yetu hii haipo hapa. Kwa hiyo hii inakuwa kwetu haina faida kwa sasa hivi.
Hatujawahi kuitumia hii ya
Alafu na hii delays relating to VAR checks and reviews ni kwamba umefungwa goli, hukubaliana nalo, basi inabidi referee aongee na watu wa VAR room. Sasa ili inachukua muda kidogo. Muda huu lazima uongezwe.
Uzuri hii haipo, tunaachana nayo.
Alafu any other cause including any significant delay to restart, e.g. goal celebration. Yani mmefunga goli bado watu wanakwenda wanaruka yale uzio wana viwanja, mabarricades yale nini, wanafurahi na nini.
perimeter fence.
Na sasa ile vile vile muda unafanya nini? Unapotea. Inaendelea?
To play, eh?
Hakuna nyingine?
Haya, sasa ngoja kwanza tutizame vitu hivi.
Ngoja kazi aje.
Substitution assessment. Tuchukue dakika 3 za mwalimu, karibu kae. Ngoja sasa nirudi uwanjani.
Karibu.
Dakika 3 tushike za additional time kwenye mechi hii ya iliyotokea.
Azam na Coast.
Kwa nini tunaizungumzia mechi hii? Sio kwa sababu tunaipa special treatment. Ni ili tuweze kuelimisha swala la time management, additional time, ni lazima tuchukue mfano wa mechi fulani.
Okay.
Ndio. Haya, sasa substitution tunaondoka na dakika 3. Assessment of removal of injured players. Sawa. Naomba nianze na additional time moja, namba 1. Nina matukio yapo hapa.
Ba kipindi sijui kiongeze muda.
Tuongeze kidogo. Tuongeze kidogo.
Ana hii elimu kubwa kidogo kwa wiki hii.
Haya. Mchezaji kaenda chini. Angalia sasa.
Hii Msindo ndo alidondoka.
Unaona Wachezaji wanakuja wanamzunguka na hii.
Maneno yakawa makali kidogo.
Hii hapa ni muda unatumika.
Potea.
Mpira hauchezwi. Mwamuzi anashindwa kutoa maamuzi. Anamtaka mchezaji aje pembeni.
Aidha kumuonya kwa mdomo au kwa kadi, lakini bado
Hii yes. Sawa. Hapa mpira umesimama. Sawa. Hii ni scenario moja. Mpaka anakuja kumuonyesha kadi. Tayari something like dakika moja imesha ondoka hapa.
Imeshapotea.
Sawa.
Ndio hiyo.
Inakwenda, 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 inakwenda. Unaona? Huku sisi tunaangalia saa yetu hapo.
Sekunde.
Unaona? Mpaka anakuja kumuonyesha kadi 1 minute.
Yeah.
Sawa. Unajumlisha kwenye zinakuwa dakika ngapi?
Substitute.
4. Hii ni dakika ya 25 ya mchezo. Sawa. Tunaenda sasa, tunakuja kuangalia additional time ya pili ilitokana na nini? Additional time ya pili ilitokana na kitu gani?
Ya pili.
Dakika ya 70.
Hii ndo jamaa alitolewa na Machela hii.
Sawa.
Hii ilienda mpaka 77 nadhani.
Sawa, ngoja tuikimbize.
Ikimbize tu. Ikimbize tu. Mpaka hapo bado Machela haijaingia. Nadhani pia hii kwenda kumfuata mwamuzi kwa ile foul haikuwa na sababu.
Unaona? Hii ilitumia dakika 2 na sekunde kadhaa. Kwa hiyo ukija kujumlisha kwenye zile dakika 4 unapata dakika 6 na nusu. Sasa twende kwenye hii hapa additional time namba 3. Additional time namba 3, hii ndio iliyoweka rekodi.
Ilianza dakika 87 nakumbuka hii.
Hii hapa.
Nzuri mechi imetangaza mimi. Hii bwana Mroivili hapa kidogo. Sisi watu wa Tanga kuna kitu anabidi atueleze kidogo bwana.
Golikipa kakaa.
Ilikuwaje? Na kwa faida ya watazamaji wetu wakati wanaendelea kutazama, faulu ilikuwepo, it's okay. Lakini baada ya hiyo faulu mchezo umesimama.
Hii mwalimu,
Si tunaangalia mchezo kusimama.
Exactly. Mwalimu, naomba nikuulizie kitu kimoja, kwa sababu topic yetu nzima ya additional time inakuja hapa.
Ndio.
Sawa. Mimi najua, lakini kwa faida ya wengine, additional time ina
Babu, drop ball imekuja dakika 90 eh?
drop ball ya kwanza hii, sawa?
Kutoka dakika 87.
Yes.
Dakika ngapi mpira umesimama?
87 mpaka 90, dakika 3.
3. Dakika 3. Hapa kwenye hizi dakika 3, mwalimu, added time huamuliwa na nani? Referee au fourth official?
Referee
Referee.
Referee ndiye anayeamua added time.
ndiye anaamua.
Ni dakika ya ngapi anaenda kumwambia mwamuzi msaidizi, mwamuzi wa akiba kwamba bwana naongeza dakika ngapi?
Inatakiwa dakika ya mwisho au kabla dakika ya mwisho, na fourth official ndio dakika ya mwisho ile, either ya 45 au ya 90, ndio anaonesha added time aliyoruhusiwa na mwamuzi.
Ndio. Ndio. Ubao. Sisi tumejijengea tabia moja kwamba dakika ya either 43 ya mchezo au dakika ya 87 au 8 ndio unaenda kumwambia mwamuzi wa akiba, bana, dakika 4 naongeza.
Na 8.
Sawa. Sasa hii incident ilitokea dakika ya
Saba.
7.
87. Sawa. Dakika ya 90 mwamuzi wa akiba anakuja kaonyesha ubao.
Kukatokea sabu.
Baada ya kuonyesha tu additional time, sawa, imetokea saba. Kwanza mpira ulisimama hapa dakika 3 from 87 kuja 90, ambapo tayari additional time referee ameshamwambia mwamuzi wa akiba, au sivyo?
Ndio.
Ameshamwambia mwamuzi wa akiba, bana, naongeza dakika 4.
Tayari.
Halafu baada ya dakika ya 90 kuonyeshwa, kuna hii sokomoko hapa inakuja inatokea,
Gwalala alikuwa kwenye kutoka, akafanywa sabu, bado anagoma.
mpaka anakuja anaonyeshwa kadi ya manjano, unasikia?
Kwa sababu hii sabu haihusiani na refa, ni timu yako imekutoa.
Kuna dakika nyingine moja imepotea.
Imeongezeka. Ndio.
Kwa hiyo ukichukua zile dakika
6.5
6 pamoja na hii dakika moja, mpaka mpira unakuja kuanza hapa, referee sasa
Anakuja kupiga drop ball nyingine.
anaenda ku drop mpira, huyo anakwenda pale.
tena.
Akidrop ndo anaumia tena kipa.
Kuna kitu hapa kinatokea,
Baada ya drop ball anauchukua,
cheki, anaushika huo mpira, halafu anaanza anadunda, anadunda tena, anakaa chini.
anaumia. Tena pili, anaomba kwamba kaa chini.
Sawa. Naomba tuchukue zile dakika 4 at a time plus hizi dakika 7.
Okay.
Zile dakika 4 sasa nakuleta hapa kwanza, nakuleta kwenye kipengele cha pili cha additional time.
Time.
Sawa. Additional time, duration of the game. Inasema the fourth official indicates the minimum additional time decided by the referee at the end of the final minute of each half. End of the final minute of each half. The additional time, the additional increased by the referee, but
Increased by the referee,
But not reduced.
not reduced. The additional time may be increased by the referee but not reduced. Anaweza referee anaweza kuongeza lakini sio
Kupunguza.
kupunguza.
akapunguza. The referee must not compensate for a timekeeping error during by changing the length of the second half. Yani hawezi ile ya kipindi cha kwanza akaja akaoanisha na hii
Fidia kipindi cha pili.
Kipindi cha pili.
ya kipindi cha pili. Sawa. Penalty kick inatuambia ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikaruhusiwa pia katika kuongeza muda. An abandoned match is replayed unless the competition rules or determine otherwise.
Mind otherwise.
Sasa ukija kuangalia, narudi tena kwenye hii additional time ya tatu hii, zile stoppages, mpira ulianza kucheza muda gani?
Ndio kitu tuje tuangalie sasa. Sawa. Hapa tunaenda hapa tayari kuna dakika 3, 4. Halafu na zile dakika 4 za nyongeza ambazo okay, hii hapa kuna dakika 4 za nyongeza ambazo zilitakiwa kuchezwa.
Ndio. Ndio.
Halafu huu mpira umekuja umesimama tena dakika 4. Ukija kuzijumlisha unapata dakika ngapi?
8.
Tunapata dakika 8. Kuanzia muda ambao mpira utaanza kuchezwa kuna dakika 8 zinatakiwa zichezwe.
Mchezo.
Sawa. Sasa tuangalie mpira umeanza kuchezwa dakika ngapi?
Peleka peleka mbele kidogo.
Mpira
Maana muda wenyewe tumetuishia hapa. Sema somo tu limekuwa zuri, lakini muda umetukimbia.
hii hapa ameenda amemdundia, anakaa tena chini, sawa, anaumia tena, refa anakuja ameshashika kadi ya manjano, sawa.
Anaumia tena. Tukumbuke mpira hujachezwa tangu dakika 87 hapo.
Yes, hii hapa, sawa.
Yaani mpaka 4 zilizoongezwa pia zimeisha.
Hapa sasa zile 4 zimeisha, mpira
Mpira haujachezwa.
Mpira bado hujachezwa.
haujachezwa. Anakuja sasa, mpira unakuja cheza dakika ya 94 na sekunde,
Kadhaa.
7.
sawa. Anakwenda na huu mpira huku pembeni, anaenda anaulaka. Sasa hii ndio somo ambayo tunataka tutoe kwamba kuanzia hii dakika ya 94,
Ndio.
zile dakika 4 ingekuwa mimi nafasi ya ile mwamuzi, kabla assistant referee hajanyanyua zile dakika 4 ningemfuata, kwa sababu kabla ya kufika dakika 90 kuna stoppage ya dakika 3.
Ndio.
Kwa hiyo ukijumlisha na 4 unapata dakika ngapi?
7.
Dakika 7. Ningemfuata assistant referee na kumwambia usionyeshe 4, onyesha 7.
Weka 7.
Onyesha ngapi?
7.
7. Kwa sababu baada ya kukuambia ongeza dakika 4 za stoppage zilizotokea kwenye mchezo, zilitakiwa
Mchezo wa kuchezwa.
Sichezwe lakini
mpira ukasimama, niongezee tena dakika 3 za ziwe dakika 7.
ulisimama. Jumla ziwe 7.
Sasa dakika 7 ukianza kujumlisha kuanzia dakika ya 94, kaka unapata dakika ngapi?
101.
Mimi naomba ruhusa niondoke na kuachia hapa.
Mpaka wakati mwingine.
Kama una maswali waulize.
Sina maswali yoyote, muda umenikimbia sana.
Salamu alaykum.
Pengine Mohamed, neno lako kwa watazamaji wetu kwa kile ambacho umekishuhudia.
Niseme tunashukuru kipenga cha mwisho kwa hilo tokea imeweza kuondosha ukakasi na tumeweza kupata elimu juu ya dakika zilizopotea na zile zilizofidiwa.
Na nikuongezee jambo tu ni kwamba celebration goal bana, kipindi cha pili kilikuwa na magoli 4.
Ndio.
Sasa ukichukua angalau sekunde 30 kwenye kila goli.
Dakika 2.
Bana, tukutane tena wakati mwingine, siku nyingine kwenye kipenga cha mwisho. Mimi ni Pascal Kabombe, uwe na usiku mwema.